Mchezaji anapokuwa, kwa sababu mandate ya mchezaji kuhitajika kwenye klabu au kutokuhitajika ni swala la mwalimu. Kwa hiyo kama mwalimu amerecommend kwamba mchezaji fulani anaweza akamsaidia kwenye kikosi chake, basi wajibu wa viongozi ni kuhakikisha wanampata huyo mchezaji ili kuweza kuimarisha kikosi chetu. Kwa hiyo kama ni mwalimu amerecommend hiyo, basi viongozi wana wajibu wa kuhakikisha wanampata huyo mchezaji.
Lakini ni mchezaji ambaye ametoka kwenye klabu hiyo kwa kutokuwa na uungwana mzuri baina yake na viongozi wa klabu hiyo.
Sasa hilo siwezi kuliongelea kwa sababu sikuwa kwenye nafasi ya uongozi huo, lakini nachojua, unajua unaweza kuwa na mtoto akawa unaishi na mtoto na akawa na tabia ambayo sio njema, akatoka akaenda kwa bibi, akakaa kwa bibi miaka 3 4, lakini anapoamua kurudi, maanake anakuwa ameshajua nini kosa lake amelifanya, na akaishi na wazazi wake na watu wasielewe kama kweli alishawahi kufanya kosa kama hili.
Kwa hiyo na matumaini kwamba huenda mchezaji Bernard Morrison kama atarudi kwenye klabu ya Yanga atarekebisha tabia yake ambayo imekuwa ikionekana mara kwa mara.
Na matumaini makubwa hayo.
Hauoni kana kwamba huenda akaita mgawanyiko kwenye klabu hiyo?
Mgawanyiko, sidhani kama kutakuwa na mgawanyiko, kwa sababu ni kila binadamu anakuwa na mawazo yake au anakuwa na fikra zake au anakuwa na mtazamo wake, lakini kama ni mtazamo wa mwalimu na mtazamo wa viongozi kuona kwamba ana nafasi ya kutoa mchango wote kwenye klabu ya Yanga na wao wana nafasi ya kufanya jitihada za kumpata huyo mchezaji, basi ni vyema, kwa sababu anapokuja kutoa mchango wake kwenye klabu ya Yanga na kuimarisha kikosi cha Yanga, ina maana anawafurahisha mashabiki walio zaidi ya milioni 60 au milioni 40. Lakini sasa katika hao mashabiki milioni 60 au milioni 40, sio lazima wote wao wanampenda mchezaji huyo. Kuna milioni 3, kuna milioni 2. Kwa hiyo wanaangalia ukubwa wa watu ambao wanampenda.
Na kwa jinsi unavyomtazama, kwa jinsi ulivyomtazama, Bernard Morrison anaweza akawa chaguo sahihi kwa kipindi hiki kunako klabu ya Yanga.
Of course Bernard Morrison ni mchezaji mzuri na pia klabu ambayo inataka kutengeneza kikosi chake, kwa maana kikosi cha ushindani kinatamani kuwa naye kwa performance aliyokuwa nayo kwa hivi sasa.
Kwa hiyo kwa eneo hili unaweza ukawatoa hofu mashabiki wa Yanga kwamba wasihofu na huyu mchezaji.
Mimi nafikiri mashabiki au wapenzi hawatakiwi kuwa na hofu, kwa sababu klabu inakuwa imepewa watu kusimamia klabu kwa maana ya viongozi, lakini timu inakuwa imepewa technical bench ikiongozwa na mwalimu. Kwa hiyo kama recommendation ya mwalimu anamhitaji, why not?
Lakini mara nyingi kumekuwa na taarifa kwamba mara nyingi viongozi wamekuwa na majukumu zaidi ya kuwasajilia makocha wachezaji. Hili hauoni kana kwamba huenda pia likawa labda na msukumo kwa hawa ambao wanahusika kwenye usajili?
Kwenye upande wa klabu ya Yanga mimi sidhani kama hilo lipo. Tangu nikiwa kiongozi pale huwa tunasajili viongozi kwa recommendation ya technical bench ikiongozwa na mwalimu.